بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia yale yanayofungamana na vita vya Hunain, na tukaahidi kuwa biidhnillahi ta'ala kabla ya kuingia kuanza kuzungumzia vita vya Tabuuk, kuna matukio ambayo yametokea hapa katikati, na mojawapo katika matukio yaliyotokea ni kusilimu kwa watu wa Taif, kabila la Thaqif. Tukumbuka vizuri kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada ya vita vya Hunain walizunguka ngome iliyoko Taif, na maadui walikuwa wamejificha ndani. Walipoona kuwa hakuna faida na itachukua muda mrefu, wakaondoka. Tukataja pia kusilimu kwa kiongozi wao Malik ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kutoka kuwazunguka watu wa Taif, qila ya Rasulullah ud'u Allah ala Thaqif, bimaana awapize kabila la Thaqif. Qala Allahumma hdi Thaqifan wa'ti bihi. Kinyume cha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea hidayah na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awalete ukiwa ni wenye kukubali Uislamu. Pia tulitaja tukio la Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi radhiyallahu anhu, na kuwa alimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufika Madina, akasilimu, akarudi kwao Taif kuwalingania jamaa zake katika Uislamu. Na kabla ya hapo walikuwa wakimpenda sana na ana nafasi katika nyoyo zao. Falamma da'ahum ila alislam, alipowalingania katika Uislamu, wa adhhara lahum dinahu ramawhu bin-nabl, akawadhihirishia dini yake kuwa amekuwa Muislamu, wakampiga kwa mishali, faqutila shahidan radhiyallahu anhu arda, akauawa shahid radhiyallahu anhu wa arda. وقامت ثقيف بعد قتله أشهرا. Kabila la Thaqif baada ya kumuua Urwa ibn Mas'ud wakakaa muda wa mwezi mmoja. Thumma tamaru bainahum ورأوا أنه لا طاقة لهم بحرب من حولهم من العرب. Hawa mabwana walifikiria mbele, wakakubaliana kuwa hatuna uwezo sisi wala nguvu ya kupigana na wale waliotuzunguka katika Waarabu, Kwa sababu wao washaitikia da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaweza vipi sisi kuishi wakati makabila yote takriban ya karibu na wao ya Waarabu wamekuwa Waislamu na wao wamebakia katika kufuru? Waqad bay'u wa aslamu, kabila yote wametoa bai'a kwa Mtume sallam ya utiifu na wamesilimu. Fa arsalu wafdan ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa wakatuma wafd, ni kundi la watu ambao kwenda kwa niaba yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وضرب عليهم قبة في ناحية مسجده وأسلموا. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekea khema kando ya msikiti wake ili washukie pale, wakasilimu. Wasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yad'a lahum allat la yahdimuha 3 sinin. Katika kusilimu kwao wakampa sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tumekubali tutasilimu, lakini sanamu la Lat usilivunje kwa miaka mitatu, tuendelee kuliabudu. Yani Waislamu washirikina, tuendelee kumwabudu Lata kwa miaka mitatu. Faaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kabisa, hawezi kukubali na kukiri jambo la ushirikina kwa watu ambao tayari wameingia katika Uislamu. Wama barihu yasalunahu sanatan sanatan, kawashuka mwaka mmoja, haya basi miaka miwili, haya basi mwaka. Wayaba alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akataa kabisa. Hatta saalu shahran wahidan ba'da qudumi, mpaka wakamuomba mwezi mmoja basi tumbakishe, yani kuanzia leo tupe mwezi mmoja kisha ndio mvunje. Faaba alaihim illa an yab'atha Aba Sufyan ibn Harb wal Mughira ibn Shu'ba. Na sisi tufahamu kuwa Mughira ni katika watu wapi? Wa Taif, ni katika watu wa Taif, katika Thaqif. Kwa wakawatuma hawa wawili waende wakalivunje lile sanamu. Wakaomba ombi lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam awawache wasiswali. Tutakubali kwa Waislamu lakini mambo ya swala sisi hatuwezi. Faqala la khaira fi dinin la salata fi, hakuna khairi katika dini ambayo haina swala. Siwezi kuwawacha na kuwakiri Uislamu wenu bila swala, kwa hiyo mtaswali. Walamma faraghu min amrihim watawajjahu ila biladihim raji'in بعث معهم أبا سفيان بن حرب والمغيرة بن شعبة فهدمها المغيرة. Walipomaliza jambo lao wakaelekea kwao kurudi Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abu Sufyan ibn Harb na kumtuma Al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira akalivunja sanamu la Lat. Wantashara al-Islamu fi Thaqif, Uislamu ukaenea, na hii katika baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoombea. Hatta aslama ahlu at-Taif an akhirihim, wote wakasilimu, hakukubaki hata mmoja katika shirki na kufru, wote wakasilimu. Kwa hivyo jambo la watu wa Thaqif liliishia namna hii, sababu kule nyuma tulitaja kuwa Mtume sallama aliwaombea. Na pia katika matukio ambayo yalitokea ni Islamu Ka'ab ibn Zuhair, Zuhair ibn Abi Sulma الشاعر الجاهلي المعروف.
Ni mshairi mkubwa wa kijahilia katika almuallaqat as-sab'a, mashairi yale waliokuwa wakiadhimisha watu wa jahiliya wakayaangika katika al-Kaaba. Huyu ni mmoja katika wale washairi ambao shairi lake liliwekwa shairi lake pale, na shairi lake pengine katika mashairi ya wale waliowekwa mashairi yao katika al-Kaaba ndio shairi ambalo ukilitizama lina hikma nyingi sana ndani yake. Kuna hikma nyingi mpaka ndani yake ataja suala la kiyama. Yani lau kama angelisilimu, kuna mambo mingi ambayo amezungumza ni ya haki, lakini alikufa katika shirk na kufur wakati wa jahiliya. Na mashairi yake katika yale alikuwa akiyasema, saimtu takalifa alhayati wa man ya'ish 80 hawlan la aba laka yasamu, nimechoka na taklifu na mazito ya maisha, na mwenye kuishi 80 hawlan, miaka 80, la aba laka yasami, atachoka na maisha. Kazungumza na maneno mingi ambayo yana hikma ndani yake, kama shairi ambalo ni maarufu au beti ambayo ni maarufu, lisanu alfata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa surat al-lahm wad-dam. Na maneno mingi ambayo ameyazungumza pale ndani ya hikma. Huyu ni mtoto wake Ka'b ibn Zuhair, ash-sha'iru ibn ash-sha'iri, mshairi mtoto wa mshairi. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Taif fika Madina, jaahu Ka'b ibn Zuhair, kamjilia Ka'b ibn Zuhair. وكان قد هجا رسول الله صلى الله عليه وسلم, na alikuwa ametunga mashairi ya kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma dhaqat bihi al-ard bima rahubat wa dhaqat alayhi nafsuhu, ardhi ilivyokunjufu ikamtia dhiki, hana pa kwenda, nafsi yake ikawa na dhiki. Wahathahu akhuhu Bujair على أن يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم تائبا مسلما. Ndugu yake Bujair akampa nasaha nzuri kuwa aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kutubia na kusilimu, ndio salama yake. Wahadharahu min su'i al-aqibati in lam yaf'al dhalika, akamtahadharisha mwisho mbaya ikiwa hatofanya hivyo hapa duniani na kesho akhira. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala قصيدته التي يمدح فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم والتي اشتهرت بقصيدة بانت سعاد. كتوى مشاعر هايا akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqadima almadina, akaja Ka'b paka Madina. وغدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين صلى الصبح, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali salatu al-fajr, thumma jalasa ilayhi, akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamjui, asikia tu amemtusi kwa yale mashairi, lakini kwa sura hamjui. Wa wadaa yadahu ala yadihi, akaweka mkono wake juu ya mkono wa Mtume sallam. Wa kana Rasulullah sallam la yaarifu, Mtume sallam alikuwa hamjui. Faqala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallam, inna Ka'b ibn Zuhair jaa yasta'minuka ta'iban musliman, Ka'b ibn Zubair amekuja kwako kutaka amani akiwa ametubia Muislamu. Fahal anta qabilun minhu, je, utakubali kutoka kwake yeye kumpa amani na Uislamu wake? Fawathaba alayhi rajulun min al-ansar Bwana mmoja katika Ansar akamrukia hapo hapo. Faqala ya Rasul Allah da'ni wa adu Allah adribu unuqah, niache mimi na huyu adui wa Allah nimkate kichwa. Alikuwa na ghera na Mtume sallam, so walimtusi Mtume sallam kabla hapo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma lilalamin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'hu ank, achana naye, faqad jaa taiban nazi'an, amekuja akiwa ametubu kwa yale aliyofanya na kuyawacha. Ka'b alipokubaliwa na Mtume sallam, anshada qasidatahu al-lamiyya, akaanza kutoa mashairi yake al-lamiyya, mwanzo akianza na banat suadu faqalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yafdi makbulu. وقال مادحا فيها, kiwa msifu Mtume sallam akasema inna ar-rasula lanurun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Kamsifu Mtume sallam kuwa ni nuru ambayo watu waongoka kwa nuru kama hili, muhannadun min suyufi llahi maslulu. Akamsifu Mtume sallam, muhannad ni upanga, ni kama mtu kusifu ule upanga, min suyufi llahi maslulu. Fakhala'a alayhi Rasulullah sallam burdatahu, Mtume sallam akatoa burda yake akamvisha Zuhair radhiyallahu anhu, Ka'b bin Zuhair radhiyallahu anhu wa arda. Na wataja kuwa Muawiya radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa, badala fiha 10,000, akatoa 10,000 dinar ili apewe ile burda. Faqala ma kuntu liuthira bithawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadan, nguo nipa mimi Mtume salama yake, hata ukanipa kitu gani siwezi kuitoa. Falamma mata Ka'b ba'atha Muawiyah ila warathatihi bi 20,000. Alipofariki Ka'b, Muawiya akawapelekea 20,000 watoto wake, faakhadhaha minhu, kisha akachukua. وهي البردة التي عند السلاطين, na ilikuwa ikirithiwa baada ya Muawiya, yule anayekuja katika utawala akirithi mpaka ikapotea. Asije mtu akatuonyesha burda hapa akasema ndio hii, hii ndio ile aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an. Baada ya matukio haya, na kuna matukio kadhaa mengine, lakini tutosheke na haya. Kile kinachofuata ni Ghazwatu Tabuk, vita mashuhuri vinavyojulikana kama Ghazwatu Tabuuk, katika mwezi wa Rajab sanata 9 min al-Hijra, mwaka wa 9 baada ya Hijra. Ghazwatu Tabuuk ilikuwa ni kama mfano wa Fathu Makkah fi qadhfi ar-ru'b fi qulub al-a'da, katika kutia hofu kwenye nyoyo za maadui wa Uislamu na kuondoa pazia kwa baadhi ya macho ya baadhi ya makabila ya Waarabu wanaodhania kuwa Waislamu mara washinda mara washindwa, kwa hivyo jambo lao litaondoka tu, hawezi kubakia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza vita vya Tabuuk, na ilikuwa ni vita vikubwa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atapambana na akbaru daula fi dhalika al-asr, daula ambayo ni kubwa kabisa katika asri ile, Roman Empire, yajulikana kama empire.
Katika tarikh, miongoni mwa daula zilizokuwa kubwa sana ni daula ya Waroma. Sasa Mtume sallama ambaye serikali yake iko Madina alayhi salatu wassalam, watu wengine bado hawajaitambua ile nguvu iliyokuwa nayo kupambana na maadui walio na jeshi kubwa kama hawa. Wallahi ni hofu kubwa itawaingia wengi katika wale ambao pengine walikuwa wafikiria kumvamia Mtume sallam na masahaba wake. Abu Sufyan radhiyallahu anhu arda, kabla ya kusilimu, nafikiri tuliwahi kuzungumzia huko nyuma katika barua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliituma kwa Herakl adhimu Rum. Ile barua ilipoletwa kwa Herakl, wakawa kina Abu Sufyan wako Sham wafanya biashara, na hapo wajasilimu, wakaitwa, ikawa awaulize yale maswali tuliwahi kuyazungumza huko nyuma. Abu Sufyan alishangazwa sana na Herakl alipoisoma ile barua na kumuuliza yale maswali, kisha akasema kuwa ikiwa ni kweli huyu ni yule mtume, basi atamiliki kile kilichoko chini ya nyayo zangu hizi. Akawa yuwatoka Abu Sufyan na wenzake akisema, laqad balagha amru ibni Abi Kabsha innahu yakhafuhu maliku bani al-Asfar ay ar-Rum. Yani imefikia hali, kusudia Mtume sallam, imefikia hali aogopewa na mfalme wa Roma. Sema fama ziltu muqinan annahu sayadhharu, kutoka siku hiyo nina yakini ndani ya moyo wangu kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo bado hajasilimu atakuwa ni mshindi katika jambo lake. Hatta adkhala Allahu alayya alislam, mpaka Allah alipouingiza Uislamu ndani ya moyo wangu. Na Waarabu wacha kupanga kwenda kupigana na Waroma. Kanat al-arab la yahlumun bighazwi ar-Rum, hata kwenye ndoto pia hawaoti kupigana na Waroma. Wacha kupanga kuwa twendeni tukapigane, hata kwenye ndoto pia hawaoti Waarabu. Kabla ya kujiliwa na Uislamu walikuwa hawaoti kupigana na Waroma walivyokuwa. Roma ilikuwa ni nchi ya kisawasawa, jeshi kubwa. Nafikiri mkumbuka vizuri tulizungumzia Ghazwat Mu'ta, wakati masahaba walikuwa 3,000. Lile jeshi letu lilikuwa watu 200,000 wapambana na watu 3,000. Haijatokea katika tarehe ya binadamu kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka siku hiyo, haijatokea kuwa watu 3,000 wapambana na watu 200,000. Si jambo dogo. Kwa hiyo walikuwa na jeshi la kisawasawa. Waarabu walikuwa hawajafikiria wala kuota kupigana na wao. Bal kanu yakhafuna an yaghzuwahum fi uqri darihim, bali walikuwa na hofu wasije wa Roma siku moja zikawapiga akili wakaja wakawavamia kule walioko. Bal kanu yarawna anfusahum asghar min dhalika, bali walikuwa wakijiona nafsi zao kuwa ni wadogo sana kuweza kusimama kupigana na Mroma. Na waumini pia ndani ya Madina walikuwa watarajia hatari kama hii kuwavamia wakati wowote, lakini hawakutarajia Herakl. Wanachokitarajia ni mfalme wa sehemu inayojulikana kama Ghassan, Maliku Ghassan, ambaye alikuwa chini ya Herakl, yani bimaana yuko katika nidham ya Herakl. Hum taba li Qaisar malik ar-Rum, na wamfuata Kaisar ambaye ni mfalme wa Roma. طيب، يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: Umar Khattab radhiyallahu anhu kama ilivyo katika Bukhari na Muslim asema kana li sahibun min al-ansar idha ghibtu atani bil khabar wa idha ghaba kuntu atihi bil khabar. Nilikuwa na sahibi yangu wa kiansar, ikiwa mimi nitakosa kikao cha Mtume sallam, bimaana nimeshughulishwa, yeye huenda pale akasikiliza akaniletea habari, na yeye akiwa ameshughulishwa mimi ndio huenda kwa Mtume, yani wakipishana kwa Mtume sallam katika kuchukua ilmu ili jambo lisiwapite. Kwa hivyo wakawa wakipishana katika kupeana habari. Kisha akasema wa nahnu hina idhin natakhawafu malikan min muluki Ghassan, na wakati huo sisi tulikuwa na hofu ya kuwa kuna mfalme katika wafalme wa Ghassan. Dhukira lana annahu yuridu an yasira ilaina, tumetajiwa kuwa ana nia ya kuja hapa Madina kutuvamia. Ikawa vifua vyetu vimejawa na dhiki kwa habari hizo. Faata sahibi al-ansari yaduqu al-bab, siku moja akaja yule sahibi yangu wa kiansari agota mlango, waqala iftah iftah, fungua mlango. Angalia namna walivyokuwa watarajia shari ya yule. Faqultu jaa al-ghassani, huyo bwana ashakuja, umekuja mbio hivi. Kwa wao walikuwa watarajia hivyo, ilikuwa haiko katika akili yao kupambana na nani? Na Herakl. Na daula ya Roma ilikuwa ni daula ambayo ina nguvu sana, na wakati ule waliwaangusha daula ya Wafursi, wakaingia mpaka ndani ya Iran. Wakati ule daula ya Furs huko wakaingia mpaka ndani, wakawashinda vibaya sana. Wamasha Heraklu min Hims ila Iliya fi mawkib al-malik al-muntasir. Herakl akatembea kwa miguu kutoka Hims mpaka Iliya, na hii ilikuwa ameweka nadhiri akiwashinda Wafursi atafanya hivyo kama mfalme aliyeshinda na kupata nusra. Shukran ala hadha al-intisar ar-ra'i', yani amshukuru Allah kwa ushindi huu aliyopata mkubwa. Na hii ilikuwa ni katika mwaka wa 7 baada ya hijra. Yahmilu as-salib alladhi istaraddahu min al-furs, amebeba msalaba ambao wameuchukua kutoka kwa Wafursi, walikuwa wamewaibia mwanzo, waliuchukua kwao, walikuwa wakipigana mara hao washinda mara hao washinda. Na amewekewa busati refu hivi, yatembea juu ya busati huku afuatwa mwendo mrefu, amwagiwa maua, ameshinda katika vile vita. Fama madha ala hadha al-intisar aman, ushindi huu haukupita miaka miwili, hatta kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-Madina yuridu ar-Rum. Mtume sallam atoka Madina aenda Rome. Watakuwaje wanajeshi ambao walishinda daula kubwa ambayo yawakaribia wao kama miaka miwili tu, alafu waja watu ambao si chochote ilikuwa kwao, eti hawa pia waje watakupigana sisi? Yani watakuwaje wao katika kibri watakaokuwa nacho na nini? Na hivi vita kwa kweli ilikuwa ni ngazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka, ikawa na athari kubwa sana katika nafsi za Waarabu, kuweza kuwavamia Waroma ndani ya Sham wakati wa khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Khattab radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma. Sababu wakati wa Umar al-Khattab ilikuwa ndio mwisho kabisa wa daula ya Roma, ikaangushwa kwenye khilal 4 sanawat. Miaka iliyokaa hii daula iliangushwa kwa miaka 4 wakati wa Bakr Siddiq na mwanzo wa khilafa ya Umar radhiyallahu anhu arda.
Sababu ya vita hivi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari, itasala bihi naba tahayyu ar-Rum, kuwa Waroma wamejiandaa kwa ajili ya kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wameungana na mutanassiratul Arab, wale Waarabu waliokuwa wamefuata dini ya Unasara, na tayari washafika sehemu inayojulikana kama Al-Balqa. Kwa habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi alikuwa na watu wake ambao wamfikishia habari zake, habari anazohitaji kama hizi za hatari inayokabili daula. Na iwe imesihi hii riwaya au la, kwa hakika vita vya Tabuuk ilikuwa ni vita ambavyo malengo yake au miongoni mwa malengo yake ni kutia hofu katika daula ambazo ziko karibu na Waislamu, ili wasithubutu kuja kuwavamia Waislamu ndani ya Madina. Ukitizama da'wa ya Uislamu ndiyo mwanzo yaanza kukua, serikali ya Kiislamu ndiyo mwanzo yaanza kukua, kisha waje tu watu wavamie waharibu kila kitu. Kwa kulikuwa na haja ya kutia hofu kwa watu, na hili lengo kwa kweli lilipatikana. Hili lengo kwa Mtume salama kwenda katika vita hivi, lengo hili likapatikana. Ikiwa upande wa pili kama tutakavyoona mbele wakarudi nyuma na kwenda zao, hata hawakuja katika uwanja wa vita, hii ilileta haiba kubwa sana katika jeshi lilikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hikma nyingine ni kutia hofu, idkhal ar-ru'b fi qulub al-qaba'il al-arabiyya allati lam tadkhul fi al-islam fi jazirat al-arab, kutia hofu katika nyoyo za makabila ya Waarabu ambao bado hawajaukubali Uislamu katika jazirat al-Arab. Kwa hivyo ikiwa tumeweza kwenda kwa wale, basi nyinyi mjue mko karibu na sisi hapa, hamko mbali. Na pia makabila ya Waarabu ambao wamefuata dini ya Unasara na kuwa chini ya Roman Empire, hawa pia wakati wa hofu yao. Kwa Mtume sallam alikuwa na hikma kubwa sana katika kufanya hili jambo la kwenda kupigana au kupambana na Waroma katika mji wa Tabuuk. Na Rome bado wakumbuka Ghazwat Mu'ta, sione kuwa wamesahau, kwa sababu hawakuweza kutekeleza kile walichokuwa wakihitaji katika nafsi zao, ile haja yao katika nafsi yao hawakuweza kuitekeleza katika vita vya Mu'ta, bali kule kurudi nyuma kwao kumedhoofisha kama wanavyofikiria wao ile hofu ya watu kuwaogopa wao. Kwa hivyo kulikuwa na athari nyuma imetangulia ya vita vya Mu'ta. Kwa ujumla hivi vita vilikuwa na umuhimu mkubwa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe ya da'wa ya Uislamu, na ndani yake kumepita hikma kubwa ambazo au malengo hayo Mtume sallama aliyadiriki alivyokwenda katika vita kama hivi. Wakati wa vita hivi, kanat hadhihi alghazwa fi Rajab sanata 9. Vita hivi vilikuwa katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9. Ghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadidin. Mtume salama alikwenda katika vita hivi wakati kulikuwa na joto kali sana, mpaka ikawa ule wakati Allah subhanahu wa ta'ala na zile zama akaziita sa'atul usra, kwa sababu kulikuwa na uzito sana, jua kali. Pengine tumwache Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu atueleze tu kwa kifupi ule uzito ulioko katika hivi vita, Kisha tufunge tuje tuvieleze kesho insha Allah taala. عن ابن عباس قال قيل لعمر ابن الخطاب رضي الله عنه حدثنا عن شأن ساعة العسرة. عمر الخطاب aliombwa awahadithie wale ambao walikuja kwake kuhusu ule wakati mgumu waliokuwa nao katika vita vya Tabuuk. Sasa ukisikia maneno haya ufanye heshima na masahaba, namna walivyojitolea kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuunusuru Uislamu na kumnusuru mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Jazaa yao kwa umma wa Kiislamu ni kuwaheshimu na kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi na wao. Alipoambiwa Umar, faqala Umar kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Tabuuk fi qaydhin shadidin. Joto lilikuwa kali sana. Tumetoka pamoja Mtume salama kwenda vita vya Tabuuk katika wakati wa joto. Fanazalna manzilan asabana fihi atashun dhananna anna riqabana satanqati'u. Tukashukia sehemu tukapigwa na kiu, kiu sana, mpaka tukadhania kuwa shingo zetu zitakatika kwa kiu. Kiu kikubwa sana mpaka tukadhania kuwa shingo zitakatika. Hatta in kana ar-rajulu, sikiza hapa sasa, hatta in kana ar-rajulu la yadhhabu yaltamisu al-ma'a, kwa mtu akitoka aenda kutafuta maji, yarji'u hatta yadhunna anna raqabatahu satanqati'u, hapati maji kule, kirudi adhania shingo yake itakatika kwa kiu, kiu kweli kweli. Kisha akasema hatta in kana ar-rajulu la yanharu ba'irahu, mfikia hali mtu achinja ngamia wake, kuja na ngamia amchinja. Kwa nini amchinja ngamia wake? Fayasiru farthahu fayashrabuhu, yale matumbo ya ngamia yale ayakamua ili anywe yale maji. Yani maji ya kunwa ayatoa kwenye kinyesi kilichoko katika matumbo ya ngamia. Sasa fikiria ilikuwa uzito kiasi gani? Kulikuwa na uzito sana. Kwa ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa masahaba Mtume sallam. Na hapa yatuonyesha ukweli waliokuwa nao masahaba Mtume sallam katika kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yataka tufahamu kuwa katika vita hivi wengi sana katika wanafiki walifedheheka, wengi sana, kama tutakavyokujua mbele insha Allah taala. Wengi walifedheheka. Na Suratu Tauba ikaje ikawabainisha mmoja mmoja na sifa zao wale wanafiki. Faqala Abu Bakr ya Rasul Allah inna Allah qad awwadaka fi ad-du'a khaira fad'u lana. Ana dua yako Allah subhanahu wa ta'ala ukimwomba yukupa, tuombee, bimaana tuombee kunyeshe mvua. Faqala sallallahu alayhi wasallam atuhibbu dhalik, upendelea nifanyie hivyo Abu Bakar? Qala na'am. Qala farafa'a yadayhi falam yarji'huma hatta inqama'at as-sahab fa'amtarat thumma sakata famala'u ma ma'ahum. Mtume sallama akanyanyua mikono yake, hajaiweka chini, wingu limekusanyika, mvua ikanyesha, na ile mvua haikuzidi zaidi ya muaskari yao, pale pale tu katika ile bezi ya wanajeshi ile peke yake ndio kumenyesha. Wakajaza vyombo vyao vya maji, wakanwa, wakatosheka na yale maji, kisha mvua ikakatika kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu ni mfano tu wa namna walivyopata tabu masahaba wa Mtume sallama katika vita hivi. Kwa vita vyenyewe vilikuwaje? Walijiandaa vipi? Mtume sallama aliamrisha vipi hili jambo? Biidhnillahi taala Hayo tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.